Haleluya wapendwa, haleluya, haleluya. Majina ni Daniel Ndunda. Kristo ni Bwana. Namshukuru kwa sababu ameniwezesha kusimama mbele yenu nikiwaletea neno. Haleluya. Nataka tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili kifungu cha 5 mstari wa 10 tukiteremuka, na kwa uwezo wa Mungu naenda kusoma. Kwa maana imetupasa sisi zote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyetenda kwa mwili, kadri alivyotenda, ya kwamba ni mema au mabaya. Haleluya. Wapendwa, haya maandiko inatuelezea vizuri ya kwamba kuna siku tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Kuna siku tutasimama mbele ya kiti cha hukumu kwa Mwenyezi Mungu, na utasimama peke yako. Hautasimama na mzazi wako, utasimama peke yako ili kupokea malipo ya ile kazi ulifanya. Kama ulifanya mazuri, utapata taji. Kama ulifanya mema, utaambiwa karibu mwanangu, ulioshinda ya ulimwengu. Haleluya! Na kama ulitenda maovu, utavuna chenye ulipanda, itakuwa ni jehanamu. Wapendwa, siku hii maandiko inasema namna gani? Vile huwa tunaongea na Mungu kama tumefunga macho, tutamwambia Baba, utusamee makosa yetu. Siku hiyo hakuna kufunga macho, utaongea mkiangaliana macho kwa macho. Haleluya! Siku hiyo hakuna kufunga macho na kuomba Mungu, ni kuangaliana wewe na yeye, akusomee mashtaka yako na upokee malipo. Maandiko inasema namna gani siku hiyo? Kuna watu watalia na kusaga meno, wale ambao walikataa wokovu, hao ndio watalia, wapendwa. Na kuna watu ambao ni wakubwa sana makanisani, wanakaa viti za mbele huko, siku hiyo wataaibika, sababu watakuta majina yao hakuna kwa kitabu. Wakati kitabu itafunguliwa, majina yao itakosekana, na hapo wataanza kujitetea na kusema namna gani? Bwana, si tulitoa pepo kwa jina lako, hata tuliwaponya wagonjwa, tuliwaombea watu. Mungu naye atawaambia namna gani? Sikuwajua mimi kamwe, enendeni motoni. Haleluya! Wapendwa, siku hii kuna watu watalia na kusaga meno. Kwa hivyo tufanye nini? Tukubali wokovu, tuokoke. Haleluya, tuokoke ili tuwe wa kwanza kumlaki Kristo mawinguni. Maandiko inasema namna gani? Hii siku itakuwa siku ya hukumu, na kila mtu peke yake na matendo yake ndio itamuokoa. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza kifungu cha 5 mstari wa 8, hebu tusome nisiwe naongea vitu zangu. Maandiko inasema namna gani? Petro wa kwanza kifungu cha 5 mstari wa 8, naenda kusoma kwa uwezo wa Mungu. Muwe na kiasi cha kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba azungukavyo akitafuta mtu ameze. Haleluya. Maandiko hapa inasema namna gani? Wapendwa, tusiwache kuomba, tusilale. Kuna hatari kwa Mkristo akiwa amelala. Kuna hatari kubwa kwa Mkristo akiwa amelala. Wakati umelala, naye shetani halali.
Anakuwinda na atakumeza akikuta hujasimama imara. Kwa hivyo tusilale, tuamuke, tukeshe kwa maombi. Tunaambiwa tukeshe tukiomba, sio kukesha tukingojea waizi wapendwa, ni kukesha kwa maombi, ili shetani akikuja anakuta umejihami, uko na silaha. Haleluya! Tukeshe tukiomba. Mwanamuziki akaimba akasema namna gani? Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Hizi wakati watu nasema ati Mungu wetu sio kiziwi, ati mkono yake ni mrefu. Hapana, siku hiyo haitakuwa ni siku ya neema. Siku ya neema itakuwa imekwisha. Na hapo mkiangaliana, kama ulitenda mabaya, atakuambia nenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa hapa chini ya jua, ile kitu utapanda ndicho utavuna. Ukipanda chuki, mpendwa, utavuna chuki. Ukipanda vitina, utavuna vitina. Hakuna vile utapanda malenge na uvune maembe. Kwa hivyo tupande mema ili siku hiyo maji.